Na kwanza namshukuru pia Sheikh Muhala Mpembe, ambapo leo hii ni kama imekuwa neema kubwa. Leo nilikuwa nikihudhuria mashindano ya Qur'an yaliyoandaliwa na Al Hikma Foundation, taasisi ile ambayo msimamizi ni Nuruddin Kishki. Wazee wenye umri takriban miaka 60, 70, 80 mpaka 98 leo hii tukiwashuhudia wazee wale wakisoma Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ufasaha wa hali ya juu. Kwa hii inadhihirisha wazi kabisa kwamba kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala si kitabu cha maskhara, ni kitabu kitukufu, na ndiyo maana leo hii hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kikafanyika bila mwongozo wa kitabu chetu hiki cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila Qur'ani tukufu. Sheikh Sharifu, hili jambo si dogo umelifanya, jambo likubwa. Mwenyezi Mungu atakulipa kadri atakavyokulipa. Lakini pia nawaasa wazazi wenzangu, tuwape elimu watoto wetu, tuwapeleke madrasa watoto wetu. Hii ni neema kubwa. Tutakuja kuulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wetu tumewafanyia kitu gani? Wazazi sasa hivi kwa watoto wanaona ufahari mkubwa sana mtoto wake akifika chuo kikuu, mtoto wake akimaliza form 6, ndio anaona ufahari mkubwa. Lakini leo mzazi haoni ufahari mtoto wake akikijua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto kumaliza juzuu 30 si jambo dogo. Mtoto ana miaka 18, ana miaka 13, leo anahifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juzuu 30 si jambo la mchezo. Kwa hiyo wazazi, turudi nyuma, tuangalie tulikotoka na hapa tulipo na tunapokwenda. Tulikotoka ni parefu zaidi, na tulipo sasa hivi ni pafupi, na tunapokwenda ni pafupi zaidi. Leo kuna mtu kati yetu, katika sisi hapa wazazi, tukizungumza au mmoja katika nyinyi asimame aseme nani leo aliyeweka mkataba na Allah kama anaweza kafikisha miaka labda 100? Hakuna. Lakini tumeambiwa wastani wa kuishi ni miaka kati ya 60 na 70, lakini hatufiki hiyo miaka 60 na 70. Lakini leo tukiangalia hapa, sidhani kama kuna mtu ana miaka 70, sidhani. Hata shehe wangu hapa, mwenyekiti wangu Sheikh Muala Mipembe, sidhani kama kafikisha miaka 70. Lakini tumekuwa tumejisahau sana, tumekuwa tumejisahau mpaka imefika mahala wazazi wengine wanakufuru, wanasema mtoto kuijua Qur'ani sana anaweza akawa mwendawazimu. Yaani kukijua kitabu cha Allah mtoto kukihifadhi, mzazi anakuwa na mashaka kwamba mtoto wangu anaweza akapata na ukichaa, kwa sababu Qur'ani si jambo la maskhara. Yaani ajifahurishi kwamba mtoto wake amekijua kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye anakuwa na wasiwasi kwamba mwanangu ana miaka 18 leo amehifadhi mathahafu juzuu 30, ni mtihani. Watukufu wa Islam, turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ni mbaya, tena ni mbaya sana. Watu tumekuwa tukiondoka kama upepo. Mtu akija akizima switch tap, basi maana yake ndio uhai wetu unapokuwa umekwisha hapo. Kwa hiyo mimi napenda kuwahusia na narudi tena kumshukuru sana Sheikh Sharif kwa haya anayofanya, kwa kuwapa elimu ya dini watoto wetu na pia kumjua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manake yeye ndio mwongozi wa mambo yote haya, na tunatakiwa sana tumsalie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wazazi, wapeleke watoto zetu madrasa na tuwape nafasi ya watoto kusoma. Haikatazi kuijua elimu ya dunia, lakini elimu ya akhera ndio kubwa zaidi. Hawa ndio watakaowasaidia nyinyi kesho siku ya Kiyama. Nafasi yenu kubwa iko kwa watoto hawa. Tukiangalia sisi katika umri wetu, sidhani hata kama mtu amefika hata juzuu moja au juzuu mbili, mtihani enzi hiyo ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo hawa ndio wakina Sheikh Waridi hawa wajao, hawa ndio wakina Sheikh Wakati wajao hawa tunaowaona sasa. Hawa ndio wakina mufti wa mkoa, wakina Sheikh Alhadi ndio hawa. Hawa ndio wakina Sheikh Zuberi, Sheikh mkuu, hawa ndio tunaowaona sasa hivi. Elimu inaanzia hapa, wala haianzii juu, elimu inaanzia chini. Kwa hiyo wazazi, Tuwaendeleze watoto wetu, tuwape elimu na tuwasaidie, lakini haitoshi, pia tuwasaidie hawa ambao wanaosababisha watoto wetu leo wawepo hapa, kwa maana hawa walimu tuwaangalie kwa hali na mali.